Katika ibada hii ya mkesha kutafakari neno la Mungu angalau kwa saa zile ambazo Yesu atatujalia. Bwana Yesu apewe sifa sana, na tungependa tuangalie kitabu cha Nabii Isaya, chuo cha Nabii Isaya, kutoka kitabu cha Nabii Isaya sura ile ya 47 yote kama ilivyo. Amen. Kitabu cha Nabii Isaya sura ya 47 yote. Nami naomba nisome kwa msaada wa Bwana wangu Yesu Kristo na kwa uwezo wa Roho wake Mtakatifu. Bwana Yesu akusaidie. Tukisha kufungua ibada hii katika jina la Yesu Kristo na Mungu Baba, Roho wake Mtakatifu. Haya, shuka keti mavumbini, ewe Bikira binti Babel. Keti chini pasipo kiti cha enzi, ewe binti wa Wakaldayo. Maana hutaitwa tena mororo, mpenda anasa. Twaa mawe ya kusagia, usage unga, vua utaji wako, ondoa mavazi yako, funua mguu wako, pita katika mito ya maji. Uchi wako utafunuliwa. Isaya 47. Uchi wako utafunuliwa, naam aibu yako itaonekana. Nitalipa kisasi, simkubali mtu yeyote. Mkombozi wetu Bwana wa majeshi ndilo jina lake. Mtakatifu wa Israeli, kaa kimya, ingia gizani, ewe binti wa Wakaldayo, maana hutaitwa tena malkia wa falme. Nalikuwa nimekasirika na watu wangu, naliutia unajisi urithi wangu, nikawatia mkononi mwako. Wewe ukuwatendea rehema, uliwatia wazee nira yako, nayo nzito sana. Ukasema, mimi nitakuwa bibi milele, hata hukuyatia hayo moyoni mwako, wala hukukumbuka mwisho wa mambo hayo. Sasa basi, sikia haya, wewe upendaye anasa, ukaae na kujiona salama. Wewe usemaye moyoni mwako, mimi ndiye, wala hapana mwingine zaidi yangu. Mimi sitaketi mfano wa mjane, wala sitajua kufiwa na watoto. Lakini mambo haya mawili yatakupata katika dakika moja. Siku moja kufiwa na watoto na ujane yatakupata kiasi kitimilifu. Ucha wako ujapokuwa mwingi na uganga wako mwingi mno, maana umeutumainia ubaya wako, umesema hapana anionaye. Hekima yako na maarifa yako yamekupotosha, nawe umesema moyoni mwako, mimi ndiye, wala hapana mwingine zaidi yangu mimi. Kwa sababu hiyo ubaya utakupata, wala hutajua kutopoa kwake, na msiba utakuangukia, hutaweza kuondoa, na ukiwa utakupata kwa ghafla usioijua. Simama sasa na uganga wako na wingi wa uchawi wako uliojitaabisha nao tangu ujana wako, labda utaweza kupata faida, labda utaweza kushinda. Umechoka kwa wingi wa mashauri yako, basi na wasimame hao wajuao falaki, wazamao nyota, watabirio kila mwezi mambo ya mwezi huo, wakakokoe na mambo yatakayokupata. Tazama, watakuwa kama mabua makavu, moto utawateketeza, hawatajiokoa na nguvu za mwali wa moto. Hautakuwa kaa la kukota moto, wala moto wa kukaa karibu nao. Ndivyo yatakavyokuwa mambo hayo uliojitaabisha nayo. Wale waliofanya biashara nawe tangu ujana wako watatangatanga mbali nawe, kila mtu akienda zake, hapata kuwa na mtu wa kukuokoa. Amen. Mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi, hakika wewe ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, Bwana wetu Yesu Kristo.
Ninaruhusu neno lako likatende kazi ndani ya nafsi na roho na mwili wa kila ambaye anasikia, nami pia kwa jina lako Yesu Kristo. Neno lako hili umetupa usiku huu kueleza juu ya wale wanaotumainia nguvu zao, juu ya huyu bibi aliyekuwa akitumainia uchawi wake na kutesa umma fulani wa watu katika mji. Bwana, umesema imefika mahali sasa yachosha, na imefika wakati Mungu mwenyewe unaingilia kati. Inawezekana katika mahali tunaishi au mahali unaishi kuna hali kama hiyo. Lumumba, Kidimu, Mkombozi, Mweza, Kibaha mjini, mkoa wa Pwani. Nazungumza pia na Amerika ya Kati, Amerika ya Kusini, Afrika, Ulaya, Asia, mabara yote saba katika ulimwengu huu tunaoishi Australia. Kuna uwezekano ya kwamba kuna mtu amekuwa akifanya hayo katika mji unaoishi au kitongoji unachoishi, na akajiona kwamba yeye ndiye basi, hakuna mwingine, kajiona kama kamungu mtu. Biblia inamuonya huyo mtu, imemtaja hapa na kumuonya kwamba wakati sasa huu umefika wa Mungu kuingia kuisaidia ile jamii au kusaidia watu wake waliokuwa wakitumikishwa na kuteswa kwa muda mrefu kwa hizo nguvu za huyo bibi aliyejitambulisha kwamba yeye kama malkia, mtu ambaye alikuwa anatumika katika hali ya uovu wa nguvu za giza. Anasema, nalikuwa nimekasirika na watu wangu, naliutia unajisi urithi wangu. Huyo Mungu anasema, nikawatia mkono mwako wewe ukuwatendea rehema, uliwatia wazee nira yako, nao ni nzito sana. Ukasema, mimi nitakuwa bibi milele, hata ukuyatia hayo moyoni mwako, wala ukukumbuka mwisho wa mambo hayo. Bwana Yesu Kristo anasema na mtu pale Marekani, anasema na mtu pale Ulaya, anasema na mtu pale Afrika, anasema na mtu pale Asia, anasema na mtu pale Australia ambaye ana tabia kama hizi. Anaongea naye kumwambia kwamba wakati umefika sasa wa kutokuendelea kuwaonea watoto wa Mungu walio hai. Sasa basi sikia haya, wewe upendaye anasa ukae na kujiona salama, wewe usemaye moyoni mwako wewe ndiye, wala hapana mwingine zaidi yako, hutaketi mfano wa mjane. Biblia kuna mahali inasema usimwache mwanamke mchawi kuishi. Kwa nini wamesema hivyo sijui, kuna na maandiko yanavyosema, lakini tunaona hapa anazungumza huyu ambaye amejiona kabisa kwamba she's a queen somewhere, but this was a witch woman which she were very dangerous in the society. Alikuwa ni hatari sana katika jamii. Kwa hiyo imefika mahali Mungu amesema inatosha. So anakuja kuokoa kizazi chake. Inawezekana mahali unaishi, kwenye mtaa huo, kwenye kitongoji hicho, mmeteseka, kila mnachotaka kufanya hakiendi. Kuna familia imekuja ikijaribu kufanya maendeleo au ustawi wa maisha, inakuta haiwezekani kwa sababu kuna nguvu za giza zimekamata katika hicho kitongoji au hicho kijiji au mtaa au hilo bara au hilo taifa au hicho kisiwa, kwamba kuna watu wameshikilia nguvu fulani wakasema kwenye mji huu hakuna atakayekuwa hata na baskeli, hakuna atakayemiliki hata gari la kawaida tu, hakuna atakayeweza kujenga nyumba nzuri akakaa, hakuna anaweza kufuga mifugo ikanawiri, hakuna ambaye anaweza kuingia katika agano takatifu la ndoa, hakuna anayeweza kupata watoto, na akipata watoto wote wataishia kuvuta bangi, na wengine watakuwa mashoga, wengine watakuwa wasagaji, wengine watakuwa vibaka, wengine watakuwa walevi wa pombe za kijabu, wengine watakuwa hawana msaada kwenye familia. Maana yake kuna malkia au kuna mtu ambaye anategemea nguvu za giza ameweka nadhiri zake au kiapo na kusema kwenye mji huu hakuna atakayefanikiwa. Sasa leo usiku huu katika ibada hii tunatamka kwamba mahali popote katika sura hii ya dunia tunaoishi, huyo aliyekuwa akifanya hayo na kujitamba kwa muda mrefu au kujitapa, imefika mwisho kwa jina la Yesu. Amen. Kwa jina la Yesu Kristo. Bwana yu pamoja nao. Kristo Yesu anatembelea kitongoji kwa kitongoji, kijiji kwa kijiji, mtaa kwa mtaa, mji kwa mji, taifa kwa taifa, kisiwa kwa kisiwa, bara kwa bara, leo kwa jina la Yesu Kristo. Na hakika neno lake linaishi. Anasema sasa basi sikia haya, wewe upendaye anasa ukae na kujiona salama, wewe usemaye moyoni mwako wewe ndiye, wala hapana mwingine zaidi yako. Umesema hautaketi mfano wa mjane wala hutajua kufiwa na watoto, lakini mambo haya mawili yatakupata dakika moja, siku moja. Kufiwa na watoto na ujane yatakupata kiasi kitimilifu, uchawi wako ujapokuwa mwingi. Sasa angalia, wakati uchawi wake Umezidi kuwa mwingi, lakini ndipo ambapo Bwana anaingia kazini kuharibu nguvu ya uchawi. Hesabu sura 23 mstari 23 inatuambia hakika kwake kwa Yakobo hakuna uganga wala uchawi. Kwa hiyo mahali popote unakosikia na kufuatilia kipindi hiki, popote katika ibada hii, natamka kwako wewe ya kwamba neno hili halitarudi bure, lazima lifanye kile ambacho tunalituma usiku huu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Uliozoea kuruka na ungo, uliozoea kuruka na fagio, uliozoea kuruka na kama popo, uliozoea kutumia wanyama kama fisi, kwa jina la Yesu Kristo, wakati huo umefika mwisho. Natamka katika uweza wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ambaye ninamtumikia kwa uaminifu. Hakuna uganga, hakuna ulozi, hakuna uchawi, hakuna hao wanaosoma nyota na watu mafalaki hawatafanikisha kazi zao zozote. Hivyo usiku huu wa manane tunapoanza katika ibada hii, nasema hizo madhabahu zao, hizo nguvu zao zinaenda kuharibiwa na kuteketezwa zote kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Yuko aliye na uweza na nguvu kuliko wao, yuko ambaye ana nguvu kuliko wao, na huyo ni Bwana wa mabwana Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kupitia neno lake ambalo liko hai, Waebrania 4:12, kwa jina la Yesu Kristo, Yeremia 23:26, kwa jina la Yesu Kristo natuma kaskazini, kusini, mashariki, magharibi, pande zote za uso wa dunia, kwa mamlaka ya kikuhani ya kifalme ya jina la Yesu aliye hai, kuhani ya kifalme Gomba Maranatha Church, natamka usiku huu ya kwamba hakuna uganga, hakuna ulozi, hakuna uchawi huko makaburini, huko kwenye njia panda, huko kwenye mito, huko kwenye magari, huko kwenye mabodaboda, huko kwenye mabajaji, huko kwenye mabiashara, huko mashambani, huko darini, huko uvungoni, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Hallelujah. Hallelujah. I roar like a lion. Ninaunguruma kama simba kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu aliye ndani yangu ni simba wa kabila la Yuda. Ndio tumeanza tarehe ya kwanza ya mwezi wa 5 2025. Nimesema kuna makubwa zaidi ambayo Mungu anaenda kufanya mahali unaishi, mahali ambapo unanisikia, mahali popote unaponiangalia katika hii dunia. Kinachotakiwa kwako ni kuwa na imani, angalau iwe kama punje ya haradali dogo tu, na Yesu anafanya. So wanataka hawataki, Bwana anafanya. Ndiyo maana umeutumania ubaya wako, umesema hapana anionaye. Hekima yako na maarifa yako yamekupotosha, nao umesema ni mwako wewe ndiye, wala hapana mwingine zaidi yako wewe, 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 wewe. Kwa sababu hiyo ubaya hautakupata, hutajua kutopoa kwake, na msiba utakuangukia. Utaweza kuondoa, na ukiwa utakupata kwa ghafla usiyejua. Kwa sababu hiyo ubaya utakupata. Haijalishi umeishi hapo kwa miaka mingapi, haijalishi umekaa hapo kwa miongo mingapi, wakati umefika mwisho kwa jina la Yesu Kristo. Natuma neno ile kwenye anga la kwanza, anga la pili, tatu na tano, sita, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana akathibitishe neno lake usiku huu. Hakuna kuruka na ungo, hakuna kuruka na ufagio, hakuna kutembea na fisi, hakuna kutumia popo, hakuna kutumia paka au nyau au bobi, kwa jina la Yesu aliye hai, wala kutumia hiyo misukule ya kifamilia, kwa jina la Yesu aliye hai. Leo hayo majini yatagoma kwenda unakoyatuma. Hayo majini unayotumia kutuma kwenda kutesa wengine, leo kuanzia saa hii yatagoma kwenda, na baada yako ukiyalazimisha na kushughulikia wewe na wanao, kwa jina la Yesu aliye hai. Ndiyo naongea kwa mamlaka kuu ya kifalme ya jina kuu linalopita majina yote, nao ni Yesu Kristo aliye ndani yangu. Never fear, never worry, because I know who I am. Najitambua mimi ni nani, siogopi, sihofii, najua ninachozungumza, si kwa jazba na uoga, nazungumza kwa ujasiri, kwa sababu simba wa kabila ya Yuda anaishi ndani. Alisa alikwisha kufa, anaishi ndani ni Kristo Yesu. Amen. Simama sasa na uganga wako na wingi wa uchawi wako uliojitaibisha tangu ujana wako, labda utaweza kupata faida, labda utaweza kushinda. Umechoka, Kwa wingi wa mashauri. Basi wasimame hao wajuao falaki, wazitazamao nyota, watabirio kila mwezi mambo ya mwezi huo. Oh, wakati umefika mwisho. Pale kwenye ule mji, pale kwenye kile kitongoji, pale kwenye ule mtaa, mahali tulipo sasa, hiyo biashara imeisha. Hamisha kambi au piga goti kwa Yesu Kristo, au mauti juu yako kwa jina la Yesu. Ndiyo, wewe ni binadamu tu, wewe sio kiumbe kingine cha ajabu, wewe ni binadamu tu. Na hata kama una ushirika kiasi gani na shetani, wewe ni binadamu tu, na baba yako shetani, baba wa uongo. Hamwezi kuendelea kuwaonea watu na kuwatesa maisha yao yote. Hakuna kuolewa, eti hakuna kuoa, hakuna kufanya biashara, kila siku biashara za chuma ulete. Kwa jina la Yesu hakuna hiyo biashara, imeisha kuanzia leo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Yeye anayeamini aamini, kasema amina kwa jina la Yesu. Ndiyo, kwa jina la Yesu. Hao unaodhani watakusaidia watakuwa kama mabua makavu, moto utawateketeza. And this is the living word of our living Lord Jesus Christ. Halitapotea bure. Hili neno la hai la Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo tunapolitumia linaishi. Pale walisema hawatajenga. Pale kuna mtu kiwanja chake mpaka ameanza kukisahau. Kwa sababu gani? Kapeperushwa. Kuna mwingine matofali mpaka yamebadilika rangi. Kwa sababu gani? Kapulizwa. Lakini leo natamka kwa mamlaka ya jina la Yesu ya kwamba waliokupuliza, waliokupeperusha, waliokukandamiza, sasa zamu ni ya kwao. Wachague kuja kupiga goti kwa Yesu, ama Bwana Yesu anawashughulikia usiku huu huu. Na tunafunga mipaka yote, nowhere to run, hakuna pa kukimbilia. Nafunga kwa Mathayo sura ya 16 mstari wa 18 19, nafunga kwa Mathayo 18 18, nafunga kwa Ufunuo sura 3:7, nafunga kwa Yeremia, kwa Isaya 22:22, kwa jina la Yesu Kristo hakuna pa kutokea wao. Sitani, nasema hivi, hakuna. Usalama wao ni kupiga goti kwa Bwana wetu Yesu Kristo peke yake, kusalimisha tunguli zao, vibuyu vyao, mikoba yao. Ndiyo. Naongea katika jina la Yesu. Natamka kwa jina la Yesu. Na ufunguo wa nyumba ya Daudi ameweka begani mwangu. Mimi Alisa nitafunga wala hapana atakayefungua. Nami nitafunga wala hapana atakayefungua. Nitakapofungua hakuna atakayefunga. Isaya 22:22. Narudia tena. Na ufunguo wa nyumba ya Daudi Bwana Yesu Kristo ameweka begani mwangu. Nami nitafungua wala hapana atakayefunga, nami nitakapofunga wala hapana atakayefungua. Kwa mamlaka hiyo natamka pahali popote katika sayari dunia, ili neno linaishi. Hakuna mahali wanga, wachawi, waabudu shetani, washirikina, washiriki watakapoweza kukimbilia, wala tunguli zao wala madhabahu zao, kwa jina la Yesu aliye hai, popote unaponisikia uliko leo. Amen. Neno la Kristo liko hai, linaishi, na kwa mamlaka hiyo natumia hayo maandiko kwa ujasiri, kwa sababu najua, nayafahamu, nayaishi. Ndiyo, Yesu Kristo ni yule jana na hata milele. Amenipa mamlaka hiyo, amenipa uweza huo, amenipa kibali hicho. Ufunuo 3:7, yeye huyo huyo ananambia maneno yake haya, sikiliza. Haya ndiyo anenayo yeye. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Filadelfia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye, naye afunga wala hapana afunguaye. Kwa mamlaka hiyo ninafungulia baraka, ninafungulia ustawi katika sayari dunia, katika taifa lolote, katika mji wote, katika kitongoji chochote, katika kijiji chochote, katika mtaa wote ambao unafuatilia ibada hii, kwa jina la Yesu aliye hai.
Bwana atakuwezesha kujenga, Bwana atakuwezesha kuishi kwenye hiyo nyumba, Bwana atakuwezesha kuanzisha miradi na hiyo miradi itastawi kwa jina la Yesu Kristo. Bwana atawezesha kuingia kwenye agano takatifu la ndoa, Bwana atawezesha kupata watoto wa kike na wa kiume kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana atawezesha kwenda shule na kufanikiwa kielimu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila mpango mkakati mwema ambayo Mungu ameweka kwenye maisha yako lazima utimie kuanzia sasa. Leo Mei, kuanzia mwezi wa 5 2025, Bwana anafanya. Palipokuwa hapapitiki patapitika, palipokuwa hapalimiki patalimika, palipokuwa hapawezi kufugika patafugika kwa jina la Yesu aliye hai. Palipokuwa hapawezekani kufanyika biashara itafanyika kwa jina la Yesu, kwa neno la Kristo aliye hai. Sibahatishi, aliye ndani yangu ni mkuu kuliko unavyoelewa. Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, yeye Bwana anafanya. Bwana Yesu Kristo yu hai. Yeye amenipa amri na mamlaka ya kuliishi neno lake. Yeye yuko ndani yangu na mimi niko ndani yake, na maneno yake yanaishi ndani yangu. Kuhani wa kifalme, mtumishi wa Bwana Yesu Kristo, mwanafunzi wa Bwana Yesu Kristo aliye hai, Alista Albano, Gombo Maranatha Church, na kuambia kule ulipo kwa mamlaka ya jina Yesu Kristo aliye hai. Ndiye. Na wote ambao wameteseka kwa muda mrefu na maradhi ya kupandikizwa na mapepo na majini na waabudu shetani, akiwemo huyo malkia, kwa jina la Yesu Kristo aliyowapandikiza leo natangaza, inuka uende upone kwa jina la Yesu. Hakuna saratani, hakuna kansa, hakuna shinikizo la damu, hakuna ulemavu, hakuna kupooza, hakuna ukichaa. Natamka kwa jina la Kristo aliye hai, Bwana akuponye. Hakuna utasa, Bwana afungue tumbo la uzazi katika jina la Yesu aliye hai. Bwana akafanye. Naam, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Na wale ambao bibi huyu aliwachukua na kuwaficha ndani kama ngoma, kama misukule, Bwana anasema wanaachiliwa mmoja baada ya mwingine kwa jina la Yesu aliye hai. Haijalishi walionekana kwamba walizikwa miaka kadhaa iliyopita, lakini kwa neno la Kristo aliye hai, rudisha nafsi zao, rudisha nafsi zao, achilia nafsi zao, achilia roho zao, achilia mili yao, waungane na familia zao, kwa kuwa wewe adui uliwaiba. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, Bwana anafanya. Isaya 42:22, Isaya 42:6-9, Isaya 49 mstari wa 24 26, Yeremia 22:3. Bwana anafanya. Zaburi 107 mstari wa 20. Bwana anatenda. Ikiwa haya ni maneno yangu, hakuna kitakachofanyika, lakini ikiwa ni neno la Bwana halitadondoka bure. Isaya 55:11. Ndiyo. Yeremia 1:12. Bwana anafanya neno lake, angalie. Hesabu 23:19. Mungu si mtu aseme uongo, Mungu si mwanadamu hata ajute. Anathibitisha neno lake na anathibitisha neno la mtumishi wake. Haleluya. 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 Tunaye simba wa kabila la Yuda anaishi ndani yetu. Simba wa kabila la Yuda, Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Anamwambia simama sasa na uganga wako. Simama sio tu na uganga, na uchawi wako, na ndumba zako, na vibuyu vyako, na mkoba wako wa urithi, na ofisi wako, na hiyo misukule yako, na hivyo vinyamkera vyako, na hivyo vibanda vyako vya vinyamkera, na piga moto na kuviteketeza kwa jina la Yesu. Radi ya Bwana ikateketeza na kuviondosha. Jina la Yesu aliye hai. Hayo majini yako 99 hata ukituma yote hayatafanya kazi. Yameshindwa kwa jina la Yesu. Yameshindwa kwa jina la Yesu Kristo. Tunayakanyaga kwa Luka 10:19. Tumepewa amri ya kukanyaga nyoka na nge na kuzishinda kila nguvu za adui. Na huyo Lucifer tunamkanyaga na kuweka chini ya nyayo za miguu yetu kwa neno la Kristo, Ufunuo 11. Yesu Kristo leo kwa jina la Yesu Kristo tunashinda zaidi ya kushinda. Kwa hiyo Yesu Kristo anayetujalia. Sikiliza adui, huna uwezo, huna uwezo. Yesu alikuwa anasubiri mtu wa kusema, nami nanena kwa jina la Yesu Kristo. Najua wako watendakazi wengine. Bwana Yesu naye mtumikia yu hai, yu mwaminifu katika yote. Kwa jina la Yesu Kristo tunaenda kuona ustawi na baraka na mafanikio katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa Bwana kuleta mapinduzi ya kiroho, nafsi na mwili juu ya watu wake waliokuwa wamechukua utumwani kwa muda mrefu na adui. Amen. Ufunuo 12 mstari wa 7 hadi wa 11, tunakushinda adui na kuharibu kazi zako zote. Kulikuwa na vita mbinguni.
Sikiliza Ufunuo sura ya 12 mstari wa 7 hadi 11. Kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule, unasikia? Huyo joka anapigwa kwenye mitaa yetu, kwenye vitongoji vyetu, kwenye miji yetu, kwenye taifa letu, kwenye mabara yetu, sasa kwenye sayari yetu dunia, kwa jina la Yesu. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganya ulimwengu wote, akatupwa hata nchi katika nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa na wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo, kwa maana Kristo yake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo Yesu Kristo, na kwa neno lao la ushuhuda wao, maana ambao wao hawakupenda maisha yao hata kufa. Nasi kwa neno hilo tunatangaza ushindi kwa jina la Yesu Kristo, kwa nguvu ya damu ya mwana kondoo, kwenye mitaa yetu, kwenye vitongoji vyetu, kwenye vijiji vyetu, kwenye miji yetu, kwenye wilaya zetu, kwenye kata zetu, kwenye tarafa zetu, kwenye mikoa yetu, kwenye taifa letu, kwenye bara letu Afrika na ulimwengu mzima, popote unapofuatilia ibada hii duniani, katika jina la Yesu. Bwana neno lake halifungwi. Neno lake Yesu Kristo halifungwi, halizuii na mipaka ya kitaifa au ya kimataifa ya namna yote. Kwa unapohubiri hapa, ulimwengu mzima unapokea ujumbe huu katika nchi zote, katika jina la Yesu aliye hai. Bwana ndiye anatenda kwa jina lake Yesu Kristo na kwa uwezo wake wa ajabu. Haleluya, haleluya, haleluya! Ndivyo itakavyokuwa. Natamka katika ukuu na uwezo wa jina lake Bwana wangu Yesu Kristo alinipa uwezo wa kukanyaga nyoka na nge na kuzishinda zile nguvu za ule adui, wala hakuna cha kutushinda kwa namna yoyote. Naamini katika jina la Yesu. Naam. Bwana Yesu apewe sifa. Maana utii wetu umefikiriwa na watu wote, basi nafurahi kwa ajili yenu, lakini nataka ninyi kuwa wenye hekima katika mambo mema na wajinga katika mambo mabaya. Warumi sura ya 16 mstari wa 19 hadi 20. Naye Mungu wa amani atamseta shetani chini ya miguu yenu upesi. Naye Mungu wa amani anamseta shetani chini ya miguu yetu upesi. Lucifer, Ibilisi, joka, majina yote unayejua, devil, tunakuseta chini kwa neno la Bwana. Warumi sura ile ya 16 na ule mstari wa 20. Sasa sikiliza, enyi wanga na waabudu shetani, kama shetani baba yenu kapiga chini, nyinyi mnaweza kufanya nini? Huyo mnayemwita Mungu wa dunia hii. Naongea katika ujasiri katika jina la Yesu ya kwamba ikiwa Lucifer ambaye mnamwita Mungu wa dunia hii, Mungu tunayemtumikia anasema atamseta chini ya miguu yetu upesi, nyinyi mnaweza kufanya nini? Hamna zaidi ya kulia na kuomboleza na kujuta, kwa sababu mliyemdhani ni Mungu, kumbe sio Mungu, ni takataka tu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo tunashinda zaidi ya kushinda kwa yeye anayetutia nguvu na kutuwezesha, ambaye ni Yesu Kristo aliye hai. So katika usiku wa leo tumetangaza ya kwamba Yesu ni simba wa kabila la Yuda, na yeye ndiye mtetezi wetu na ndiye anayetupigania vita yoyote iliyoinuka katika maisha yetu kwa namna yote, popote katika sayari ya dunia, popote. Na wewe unayefanya nunda kiburi, endelea kufanya, jaribu. Jaribu uone kama ukuaibika. Ukiruka juu utashindwa kutua mpaka tuamue kusema shuka sasa. Na ukienda kwenye nyumba ya mtu ukaingia, hakuna pa kutoka. Na nyunyiza damu Yesu, na nyunyiza damu Yesu, na nyunyiza damu Yesu, Chumba kwa chumba, nyumba kwa nyumba, shamba kwa shamba, mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba, kwa vyombo vya usafiri. Na nyunyiza damu ya Yesu Kristo kwenye shule, kwenye hospitali, kwenye zahanati, kwenye vituo vya afya, kwenye hospitali. Na nyunyiza damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo kwenye dari, kwenye uvungu, pande zote kuu nne za nyumba. Na nyunyiza damu ya mwana kondoo kwenye mipaka ya yetu. Na nyunyiza damu ya mwana kondoo kwenye mavivuko, kwenye madaraja. Na nyunyiza damu ya mwana kondoo kwenye mito, kwenye bahari, kwenye maziwa. Damu ya mwana kondoo kwenye anga, kwenye sayari, kwenye nyota, kwenye jua, kwenye mimea. Na nyunyiza damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo kwenye jua, kwenye mwezi, na damu ya mwana kondoo. Na nyunyiza damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo. Ole wako uliingia kwenye ile mitaa, sasa utatokea wapi? Uwezo wa Simba wa kabila la Yuda si wa kitoto. Yesu tunayemtumikia ameshatenda. Amani ya Kristo inayopita amani zote itakuwa kwenye mji wako, itakuwa kwenye kitongoji chako kuanzia leo na kuendelea. Tunaanza tarehe 1 mwezi wa 5 kwenda tarehe 2 mwezi wa 5 au Mei 2025 kwa matumaini mapya ya ushindi. Kwa kila anayemkimbilia Bwana atakuwa salama. Kila atakayeliita jina la Bwana ataokolewa. Kila atakayeliita jina la Bwana Yesu Kristo ataokolewa, yuko salama. Yesu Kristo ndio njia ya kweli na uzima. Hapana jina lingine chini ya jua lililopewa wanadamu lipasalo kuokolewa chini ya mbingu isipokuwa ni jina la Simba wa Yuda, Yesu Kristo aliye hai, ambaye mimi kuhani wa kifalme nimempa zote maisha yangu. Kila kitu nilicho nacho ni cha kwake Yesu Kristo. Maisha yangu, kila nilicho nacho, familia yangu, ndoa yangu, watoto wangu, huduma alionipa ni mali ya Kristo, kanisa alonipa ni mali ya Kristo. Vyote nilivyo navyo, mifugo na kila kitu ni mali ya Bwana wa mabwana, Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na taifa langu la Tanzania nimelikaribisha, nimelikabidhisha kwa Bwana wa mabwana Yesu Kristo aliye hai, Lumumba Kidimu Mkombozi Mweza Kibaha mjini mkoa wa Pwani Pangani, nimeikabidhi katika mikono ya Bwana wangu Yesu Kristo aliye hai. Ndiyo. Haleluya. Haleluya. Kaa ukatafakari maandiko haya usiku huu na mruhusu Roho Mtakatifu atende kazi. Roho Mtakatifu atakufafanulia kwenye ndoa yako, kwenye kazi yako, kwenye biashara yako, shuleni kwako, chuoni kwako, walio magerezani, walio vifungoni, walio mahospitalini, walio barabarani, walio kwenye majukumu hapa na pale. Bwana Yesu Kristo, neno lake hili likatende kazi vyote katika vyote kwa imani katika jina la Yesu Kristo ali hai. Ninamwamini Yesu Kristo na ninaamini neno lake li hai. Amani ya Kristo inayopita amani zote iwe nawe sasa na hata milele. Amen.
Kuacha yote kwa ajili ya Kristo. Ni kwa neema sana. Hata kufika kwenu leo hii kwenye ibada ni kwamba mmeacha yote kwa sababu ya huyu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wametoka kwenye shughuli zao mbalimbali, lakini kwa sababu wametambua kile ambacho tunakifanya kwenye shughuli zetu sio kwa nguvu zetu, sio kwa akili zetu, ni kwa sababu Kristo anatupa kibali, na ndio maana sasa hivi tupo kwenye hema lake. Wapo miongoni mwetu wasaa huu wamepumzika kwenye vyumba vyao, wamelala wakitegemea kwa uhakika asubuhi wataamka na kwenda kwenye shughuli zao. Wanasahau kwamba anayewapa huo mkate wao wa siku ni Kristo peke yake. Wapo bize na hilo na wamemsahau. Bwana Yesu asifiwe. Kuacha yote kwa sababu ya Kristo. Hakuna kitu hatari cha kuogopa kwenye dunia kama ulimwengu wa kiroho. Ni hatari, kwa sababu hata uzima tuliokuwa nao leo hii ni kwa sababu tayari ulishachezwa kwenye ulimwengu wa kiroho, na ndio maana tunauona. Lakini Wakristo wengi leo hii tumejisahau na kujiona tunachokifanya ni sisi, sio Kristo yeye mwenyewe anatuwezesha kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Andika Luka 9 mstari wa 23 hadi 26. Luka 9 mstari wa 23 hadi 29. Kwa aliyepata kwa neema Bwana Yesu Kristo atusomee. Luka 9:23 hadi 26.
Tasoma kwa jina la Yesu Kristo. Luka sura ya 9 mstari wa 23 hadi 29. Akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake na kila siku anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, Na mtu atakayeiangamiza nafsi yake kwa ajili yangu ndiye atakayeisalimisha. Kwa kuwa yamfaa nini mtu kupata ulimwengu wote kama akijiangamiza na kujipoteza mwenyewe? Kwa sababu kila atakayenionea haya mimi na maneno yangu, Mwana wa Adamu atamwonea haya mtu huyo atakapokuja katika utukufu wake na wa Baba na wa malaika watakatifu. Nami nawaambia kweli, wapo katika hawa wanaosimama hapa ambao hawataonja mauti kabisa, hata wauone kwanza ufalme wa Mungu. Baada.
Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Luka 9 mstari wa 23 anasema, akawaambia wote, mtu yoyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, si ndio? Ajitweke msalaba wake kila kitu ajitweke msalaba wake kila kitu anifuate, kila siku anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakayeiangamiza nafsi yake kwa ajili yangu ndiye atakayeisalimisha. Kuna watu tunapenda vya Yesu lakini tumegoma kujikana. Bwana Yesu asifiwe. Ashasema yoyote anataka kuja aikane nafsi yake. Kwenye kukana nafsi maanake pamoja na kuvikataa visivyo vyake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ambavyo sio vya Yesu tunavikimbilia, lakini tumeambiwa tuvikane. Haleluya. Na ajikane nafsi yake, kuacha yote kwa ajili ya Kristo. Kuna wakati mwingine unasikia ndani yako kitu fulani usifanye, ila unafanya. Acha, ila unafanya. Roho Mungu atusaidie sana. Unapookoka na kumkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hivi unatakiwa ndio uviishi. Uviache vyako vyote na umfuate Kristo. Na ndio maana nilipokuja kwanza kusema pale nikasema Mungu awabariki sana nyie ambao mmeacha vitanda vyenu na kuja, kwa sababu mnamjua mnayemtumikia ni nani na ndiye anayewapa. Maanake umeukana nafsi yako, umeamua kuja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa yamfaa nini mtu kuupata ulimwengu wote? Kila siku unaenda huko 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 kwenye kazi, upo kwenye kazi, unatafuta hela, unatafuta hela. Sasa hivi ndo maneno yaliyoko mjini, tafuta hela. Lakini ya kufaa nini kuupata ulimwengu wote? Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa yakufaa nini mtu kuupata ulimwengu wote kama akijiangamiza na kujipoteza mwenyewe? Kwa sababu kila atakayenionea haya mimi maneno yangu, mwana wa Adamu atamuonea haya mtu huyo atakapokuja katika ufalme wake na wa Baba na wa malaika watakatifu. Kuna watu ni ajabu hata akisema mimi nimeokoka. Yaani mtu akishajua ameokoka ni kipengele, watanichukuliaje? Mwambie habari za Kristo, watanionaje? Manake kuna kitu kama chao. Bwana Yesu asifiwe. Manake upo sawa na wao. Wakati mwingine pia kuna namna ambavyo watu wanaweza wakakuchukulia. Huyu tulikuwa tunalewa naye, Usikuwa tunaishi naye. Lakini kwa sababu umeokoka, umeshamjua Kristo, usiache kuwaambia habari za Yesu, wakuone ni watofauti na wao. Bwana Yesu asifiwe. Amesema ukimkana naye atakukana. Bwana Yesu asifiwe. Atakukana. Kwa nini tunakana? Kwa sababu tunaogopa watanichukuliaje, watanionaje pale mtaani. Mama fulani nikimwambia jambo la Kristo atanichukuliaje? Jamii itanionaje pale ninapokaa kuna watu wa imani nyingine? Watanionaje? Amekwambia ukimkana naye atakukana. Kuna mahali tunakwenda kwenye sehemu, lakini mtu paka anakwambia, lakini si umeokoka wewe, tulia. Si umeokoka wewe, tulia wewe. Unamkana Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Juzi hivi karibuni nilikuwa nimeenda kwenye shughuli. Mamangu alikuwa ameniandalia hafla fulani hivi Morogoro kule Obena. Mimi hata sikujua. Nafika pale namsikia MC. Inabidi tufungue kwa maombi hapo. Lakini tumesikia muhitimu wetu ni mtumishi wa Bwana, sijasema wala sijui. Ni mtumishi wa Mungu, atufungulie kwa maombi. Nikachukua mic pale nikasema, kumbe hawajui mimi nimetoka Gombo. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema hilo ni kosa kubwa sana walilofanya. Nikashika mic nikaanza kutembea na mistari pale. Sasa nikaomba na mwana mama anigusa hivyo, muda unazidi kwenda. Watu watakiwa wale wanywe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sikumkana Kristo licha kwamba shughuli ilikuwepo na watu wa jamii tofauti. Wapo wapagans, watu wa imani zingine, lakini bado nilifungua kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Na bado tuliisherehesha vizuri kwa nyimbo nzuri. Zikopo nyimbo pale za dini nzuri ambazo Kristo pia alikuwa anatukuzwa kwenye hilo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sikumkana kwa sababu ya shughuli, sikumkana kwa sababu ya lile tukio ambalo lilikuwa limeenda pale. Bwana Yesu asifiwe. Naomba na wewe kuanzia leo usimkane Kristo. Unaposikia ndani yako mshuhudie mtu jambo, mwambie. Usije ukamkana, watanionaje? Unaambiwa atakukana yeye kwenye ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Kristo aishi ndani yetu. Bwana apewe sifa. Naendelea kuandika title yako kwamba kuacha yote kwa sababu ya nani? Ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Luka 12 mstari wa 22 hadi wa 34. Luka yo, unarudi nyuma kidogo, unasogea mbele kidogo hapo mpaka 12. Luka 12 mstari wa 22. Neno la Mungu linasema kwa msaada wa Roho Mtakatifu, akawaambia wanafunzi wake, kwa sababu hiyo nawaambia, msisumbuke maisha yenu mtakula nini, wala miili yenu mtavaa nini. Kwa kuwa maisha ni zaidi ya chakula na miili ni zaidi ya mavazi. Msisumbuke mtakula nini. Bwana Yesu asifiwe. Dunia leo, Wakristo wa leo wanasumbuka na hivyo. Tutakula nini? Tutavaa nini? Tutaishije? Lakini Kristo hapa anatuambia, akawaambia wanafunzi wake ambaye mimi na wewe leo hii, kwa sababu hiyo nawaambia msisumbuke maisha yenu mtakula nini wala mtavaa nini, kwa kuwa maisha ni zaidi ya chakula na mwili ni zaidi ya mavazi. Watafakarini kunguru ya kwamba hawapandi wala hawavuni Hawana hala wala uchaga, na Mungu hawalisha. Bora ninyi mara nyingi kuliko ndege. Na yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? Basi ikiwa hawezi hata neno hilo dogo, kwa nini kujisumbua kwa ajili ya yale mengine? Bwana Yesu asifiwe. Tumemwacha Kristo, tumevikimbilia vya dunia na tunajiita Wakristo tuliokoka. Baridi kabisa. Kwa nini? Tumevitaka vya dunia. Wapo wengi wetu leo hii ni Wakristo, usiku wamelala. Ukijua anayekupa hiyo pumzi ili wewe uende kushughulika ukapate kile kitu ambacho wewe kinakupa iko chakula, kinachokupa hayo mavazi ni nani, upate hata huo usingizi, kwa sababu unaishi kwa neema. Hakuna ambacho ni bora. Msijisumbue mtakula nini. Nguvu zako si kitu, hata uwe na uwezo wa kushawishi wateja kwa namna gani, lakini Kristo ndiye anawaleta hao wateja kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kristo ndo anawaleta. Utadamka, utalaumu wafanyakazi, mbona mambo hayaendi? Ni kwa sababu umeshajishughulisha na jambo hilo.